Mke wangu akashtuka sana, akauliza sasa tutalalaje? Bibi akamwambia, ndio maana nilikwambia umefanya makosa sana kuja kama unakuja kufumania. Nimekuambia huku sisi bado tunaishi kwa misingi ya mila na desturi. Mke wangu akamuuliza bibi, kwa hiyo tunalalaje sasa? Bibi akamwambia kila mtu atalala chumbani kwake. Mke wangu akauliza, kwani ikitokea tumeenda kinyume na hizo mila nini kitatokea? Bibi yangu akaruka akawa anasema yani msijaribu. Kama ni kulala pamoja, mkilala wote hamtoamka. Yani mtaniletea misiba miwili humu. Msijaribu kabisa. Kwanza hairuhusiwi kabisa yoyote yule kati yenu kuingia kwenye chumba cha mwenzie, hairuhusiwi kabisa. Mke wangu akamwambia bibi, sasa mbona huyu alishaingia chumbani kwangu, nini kitamkuta? Bibi yangu akasema, kwa kuwa hujawahi kulala humu ndani hata siku moja, hatodhurika. Lakini ungekuwa umelala humu hata usiku mmoja tu, angedhurika. Mke wangu kwa shauku akauliza, angedhurikaje? Bibi akamwambia, kwenye mila sio kwamba kila adhabu imeainishwa kuwa ukifanya hivi utapata hivi. Hapana, ni makosa makubwa sana ndio inajulikana wazi ukiyafanya nini kitakukuta. Lakini haya makosa mengine inategemea. Unaweza ukapata utasa ukajikuta ndio huzai tena mpaka unakufa. Yaani hivi vitu vya mila sio vya kuchezea kabisa, kuweni makini navyo. Na ndio maana nilipoona mmeingia tu humu chumbani nikaja haraka sana kuwatoa. Najua madhara yanayoweza kuwakuta, kwa hiyo kuweni makini. Kuna vitu vya kucheza navyo, lakini sio hii miiko ya kimila. Mimi na mke wangu sote tukawa tupo kimya. Bibi akapiga hatua na kuingia chumbani kwake. Alipoingia, mke wangu akaniangalia huku anabinua mdomo wake kuonyesha kuwa ameshangazwa sana na kile alichokisema bibi yangu. Mimi kwa sauti ya chini nikamwambia, hatuna ujanja, haya ni mambo ya mila na yapo, ukifanya mchezo yanakudhuru kweli. Mke wangu akasema, sasa mila nyingine nazo hazina maana. Mimi na wewe ni mtu na mkewe, unatutenganishaje kulala na kutupangia kuhusu haki yetu ya tendo, haki ambayo tumepewa na Mungu? Sisi ni halali ya kila mmoja. Kiukweli hii sio sawa, hizi mila zinakosea bwana. Nikamwambia, lakini wewe ndio umeyataka yote haya, ungetoa taarifa wakati unakuja, yote haya yasingetokea. Mke wangu kwa hasira akasema, hamna bwana, hizi mila nyingine ni mila mbovu tu. Akawa anaongea kwa hasira huku anaingia mule chumbani kwake. Alipoingia mimi nikapiga hatua na kwenda kukaa kwenye kochi pale sebuleni. Nikajiambia, halo, bibi yangu ni master, sio mchezo yani. Hapa amenipa uhakika wa kujiachia na nyamvi ninavyotaka kwa uhuru kabisa. Nikajiambia, lakini usiku nikisema nijiachie, mke wangu atatusikia. Chumba hiki na chumba hiki, ukifanya chochote kile ni lazima unasikika. Basi nikajiambia, hapa sina ninachofanya, Hebu na mimi niingie chumbani kwangu nikamwangalie Nyamvi. Basi nikapiga hatua nikaingia mule chumbani alipo Mariamu. Kuingia nikamkuta Mariamu amejilaza tu kitandani. Nilipoingia akaniambia vipi? Nikamwambia kwa sauti ya chini, poa, huku nikimwashiria kuwa mke wangu yupo chumba cha pili, kwa hiyo aongee kwa sauti ya chini sana. Mariamu akaniambia sawa, bibi yako ameshanieleza kila kitu, kwa hiyo usihofu, najua kila kitu. Kisha akaniambia nasikia njaa sana. Aliponiambia vile nikamwambia subiri, subiri nikakuletee chai. Basi nikatoka nikamfuata bibi chumbani kwake, nikagonga. Bibi akatoka kwa sauti ya chini. Nikamwambia bibi, Nyamvi anasema ana njaa. Bibi akasema ngoja namletea chai. Basi nikarudi mule chumbani kwangu. Kuingia nikamwambia Mariamu kwa sauti ya chini, chai inakuja, bibi anaileta. Nikakaa kitandani nikawa namwangalia Mariamu jinsi alivyojikalisha pale kitandani. Kwa jinsi kiuno cha Mariamu kilivyo, ukimuona unaweza kusema anajibinua, kumbe ndivyo alivyo. Basi mimi nikawa namwangalia Mariamu, Mariamu naye akawa ananiangalia kwa lile jicho lake, huku ananiuliza vipi, mbona unaniangalia hivyo? Nikamwambia nimekaa na wewe humu ndani ukiwa katika hali hii kwa masaa zaidi ya 12, lakini hauzoeleki Mariamu. Mariamu akawa anatabasamu huku ananiangalia kwa lile jicho lake, kisha akaninong'oneza akaniambia, nikikupa alichokilipia bibi yako, mkeo atakusikia huko chumba cha pili, tulia. Nikamwambia Mariamu hasikii bwana. Mariamu akawa anacheka huku anainuka kutoka pale kitandani na kwenda kusimama mlangoni akiwa ameuegemea mlango, ananiangalia tu kwa jicho la kichokozi. Mimi nikajiambia, ukisikia mtu anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, ndio leo. Nikajiuliza, nitaweza kweli mimi kukaa humu ndani na huyu mtoto bila kumfanya chochote? Nikajiambia sitoweza. Nikajiambia nikisema nifanye naye tendo muda huu, ni lazima mke wangu asikie huko chumba cha pili alipo. Nikajiambia mke wangu akiamka, mimi ndio nitajifanya nimechoka, nataka kulala. Nikiingia kulala mimi ndio nitatumia muda huo kuionja ladha ya Nyamvi. Najua chumbani kwake kwa muda huo hapatokuwa na mtu. Mariamu akawa amesimama tu pale mlangoni, ameuegemea mlango huku ananiangalia kwa jicho la kichokozi. Nikamwambia kwa ishara, njoo ukae hapa kitandani. Nikawa namuonyesha kwa mkono aje akae pembeni yangu. Mariamu akachezesha kibega chake cha kulia, kukipandisha juu na kukishusha, ikiwa ni ishara ya kukataa. Alikuwa anakataa kwa kuringa, na kwa jinsi alivyokuwa ananiangalia, nikawa namsisitiza aje kukaa pembeni yangu. Nikamsisitiza sana. Mwisho Mariamu akapiga hatua na kuja kukaa pembeni yangu. Alipokaa tu nikamshika kiuno, akashtuka kwa kuruka kidogo. Nikamwambia kwa sauti ya chini, tulia.
tutasikiwa. Akaniambia hakuna tutakachofanya humu ndani bila kusikiwa, sababu na mimi nikikufanyia mambo yangu huwezi kukaa kimya, huwezi, utatoa sauti ambazo hujawahi kutoa. Nikamwambia kweli? Akaniambia ngoja muda ufike. Nikajiambia leo kwa kweli sitoweza, huyu Nyamvi nitaionja ladha yake ili nione hiki anachosema kina ukweli. Wakati najiambia vile, mlango ukagongwa. Nikainuka nikapiga hatua, nikasogelea mlangoni. Kufungua mlango, alikuwa ni bibi. Akanipa kikombe cha chai na sahani yenye supu ya samaki na gimbi. Nikapokea. Nilipopokea nikafunga ule mlango, nikampelekea Mariamu vile vitu. Mariamu akaanza kula. Mimi nikafungua mlango nikatoka, nikaenda kukaa sebuleni. Bibi yangu akaniashiria nirudi mule chumbani. Akawa ananiuliza kwa vitendo, nafanya nini pale sebuleni? Akawa ananiambia namwachaje Nyamvi mwenyewe. Akawa ananilaumu na kunishangaa. Basi nikainuka na kurudi mule chumbani kwangu. Kuingia, Mariamu akawa anamalizia kunywa chai. Alipomaliza akaniambia nimeshiba. Kwa jinsi nilivyoshiba, kukosa mkeo kuwa huko chumba cha pili ulikuwa ndio muda mzuri sana wa kukutumikia kihisia. Nikamwambia Mariamu, usinipe majaribu. Mariamu akawa anatabasamu huku ananiangalia kwa lile jicho lake. Nikamwambia mke wangu amelala, akiamka atatoka kwenda jikoni kusaidiana kazi na bibi. Akiwa jikoni, sisi tutakuwa na muda mzuri wa kuyafanya yetu. Mariamu akaniambia nasubiri kwa hamu sana kuionja ladha ya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Nimevumilia sana. Maneno yale ya Mariamu yakawa yanazidi kunichanganya. Nikamwambia usijali, mimi pia nasubiri kwa hamu kuionja ladha ya Nyamvi kwa mara ya kwanza. Namaliza tu kusema vile, ghafla mlango ukagongwa. Nikainuka na kwenda kufungua. Kufungua, nikashtuka kumuona mke wangu akiwa amesimama pale mlangoni. Kwa jinsi nilivyoshtuka, mpaka mke wangu akajua kama nimeshtuka. Akaniuliza, vipi, mbona umeshtuka sana? Nikatoka nikafunga kabisa mlango, nikawa nimesimama nje ya mlango. Nikamwambia hapana, sijashtuka. Mke wangu akaniambia umeshtuka, usitake kuongopa. Kisha akaniambia lakini nimekuja hapa kwa sababu nikiwa huko chumbani, yani nahisi kama unaongea na mtu. Unaongea na nani? Mimi nikajifanya kushangaa. Nikamuuliza mtu? Hamna mtu humo bwana, nipo mwenyewe. Mke wangu akaniuliza una uhakika Enoch? Nikamwambia nipo mwenyewe, kama unabisha. Nikasema hivi kuingia ndio hauruhusiwi eh? Mke wangu akaniambia humo ndani nina mashaka napo humo, lakini sawa. Nikamuuliza kwa hiyo umuamini bibi au nadhani labda kutakuwa na nini? Mke wangu huku akiwa amenuna bila kujibu chochote akapiga hatua na kurudi mule chumbani kwake. Mimi nikabaki nimesimama pale mlangoni. Nikajiuliza, ina maana mke wangu amesikia sauti ya chini kabisa niliyokuwa naongea na Mariamu? Nikajiuliza, ina maana amesikia tuliyokuwa tunayaongea? Nikajiambia hapana, sio rahisi. Kwanza kama angesikia tulichokuwa tunazungumza, asingekuja na kuishia kuongea tu. Lazima angetaka kujua ni nani naongea naye. Basi nikafungua mlango, nikarudi ndani kwangu. Kuingia, Mariamu akawa amejilaza kitandani, amelala ile staili yake ya kulalia tumbo, huku umbile lake la nyuma lote likiwa limejitawanya linaonekana vizuri. Mariamu akaniuliza, nani huyo aliyekuwa anagonga mlango? Nikamwambia mke wangu. Mariamu akashtuka, akashusha sauti chini zaidi, akaniuliza alikuwa anasemaje? Nikamwambia amehisi kama kuna mtu nazungumza naye humu chumbani. Mariamu akanisogelea sikioni, akaninongoneza, akaniambia mkeo ana wivu mpaka anakera sasa. Na mimi nikamnongoneza Mariamu, nikamwambia ndio wanawake mlivyo. Mariamu akaniambia hapana, mwanamke hatakiwi kuwa na wivu wa namna hiyo. Kwenye mafunzo ya unyamvi tunafundishwa kuwa wivu wa mwanamke unatakiwa uwe kwenye vitendo. Mimi kwa shauku nikamuuliza Mariamu, kivipi? Mariamu akaniambia mwanamke ambaye ni nyamvi, mambo atakayokupa atakuwa na uhakika kabisa huwezi kumtamani mwanamke mwingine yoyote yule zaidi yake. Kwa hiyo huwezi kumkuta nyamvi anakuwa na wivu wa kumpasua kichwa hata siku moja. Nikamwambia mwanamke akiwa nyamvi inaonekana hakuna asichojua. Mariamu akasema katika kumhudumia mwanaume kihisia, kiukweli hakuna nyamvi asichojua. Ghafla mlango ukagongwa. Nikainuka, nikapiga hatua, nikaenda kufungua mlango. Kufungua, mke wangu akawa amesimama mlangoni. Akaniambia kiukweli, yani sina amani kabisa. Sina amani na wewe kukaa humo ndani, halafu mimi kukaa huku kwangu. Kiukweli sina amani. Yani nafsi yangu hainipi kabisa. Sijui naonaje. Nikamuuliza unaonaje? Mbona unakuwa na wivu wa kijinga? Mke wangu. Mke wangu akaniambia mimi bwana siwezi maisha haya. Nikamuuliza kwa hiyo unataka nini? Mke wangu akawa yupo kimya tu, hana cha kusema. Nikamwambia sikiliza, huu ni utaratibu wa hapa kwa bibi. Kama hutaki wewe mweleze bibi mwenyewe kuwa hutaki huu utaratibu. Na unatakiwa ukumbuke hapa ni nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo huwezi kujipangia taratibu zako nyumbani kwa mtu. Mke wangu akasema hapa inabidi tuondoke, turudi nyumbani kwetu, hatuwezi kuishi hivi. Nikamwambia tatizo, wewe ulikuja bila taarifa na haya ndiyo madhara yake. Mke wangu kwa hasira akasema hapa tunaondoka, hatukai hapa bwana. Kisha mke wangu kwa hasira akapiga hatua akaingia chumbani kwake. Mimi nikafungua mlango nikarudi ndani.
Nilipoingia tu nikamkuta Mariamu amesimama nyuma ya mlango. Akanishika, akanisukuma kitandani, kisha akanisogelea sikioni, akaniambia, mkeo hajiamini. Sasa kwa kuwa hajiamini, ngoja mimi nikuonyeshe ladha ya mwanamke anayejua kumtuliza mume na kujiamini. Mariam akaanza kunivua shati nililokuwa nimevaa, akanipandia juu, kisha akaanza kufungua mkanda ili anivue suruali. Nikajiambia sasa Nyamvi ameamua mwenyewe kunipa utamu wake, acha nithibitishe yale aliyokuwa akiyasema. Mariamu akanivua suruali, nikabaki na boksa. Akachukua mafuta ya ndimu akaupaka mkono wake wa kushoto, kisha akauingiza ule mkono alioupaka mafuta ya ndimu ndani ya boksa yangu. Kuingiza mkono tu, mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.